Naam, ni time nyingine tena nakutana kupitia Global TV Online. Kama kawaida yetu tunakuletea exclusive pamoja na update kali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Bana, leo nimetembelea katika ofisi za Timamu na kikubwa tu nakuja nao kupiga nayo story na meneja ambaye yeye ndo director hapa, meneja CEO wa Timamu. Nipo naye hapa Timoth. Habari yako?
Poa poa, naambia.
Kama kawaida.
Fresh.
Umewaka.
Haya, limewaka. Asante.
Sawa, bana, wewe ni moja kati ya watu ambao wanazalisha niseme vipaji na tunaviona vinatoka, na nimepitia ukurasa wako wa Instagram na huwa napitia sana, ila juzi kati ukaandika ujumbe mrefu sana ambao huo ujumbe kwa mtu mwenye akili atakuwa ameelewa kwamba mtu anatoka zero akija Timamu anakuwa anafika mpaka 100, na tunaona kina Bwana Mjeshi, tunaona kina EBITOKE, tunaona kina sasa hivi amekuja Charia Chuga, wote ni zao la Timamu hapa. Kikubwa ni kipi ambacho hasa wewe unajaribu kukimaintain mpaka mtu anatoka zero to hero?
Ya uzuri ni kwamba naweza sema Timamu bwana ilivyokaa kaa tu jina lake lenyewe lilivyokaa limekaa kitimamu timamu yani. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wakija Timamu wanajikuta hata kama hajakuwa bado timamu basi akifika hapa anakuwa timamu. Ndio maana nikasema ukija hapa ukiwa na sifuri basi unaweza ukajikuta unatoka na 100. Sema ndio utazame vizuri hiyo 100. Unaweza kukuta umetoka na 100 afu ukaiona kama 0 0 1. Kama ni
Hapo sasa ndo nipo nataka hapo. Unamaanisha nini?
ya, si ndio? Kwani wakati mwingine ile 100 ukigeuza hivi juu chini chini juu unaona 0 0 1. Yaani nikiwa na tafsiri ya kwamba unaweza ukawa kuna kitu umekivuna Timamu and unaweza usijue kwamba umekivuna ukahisi labda kimekuja kwa baraka tu za Mungu from nowhere. Na kwa sababu baraka za Mungu zinaposhuka ndani ya Timamu, maanake zinakusababisha hadi wewe uliyepo Timamu unabarikiwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukasahau kama hizi baraka zimetokana na kuwepo Timamu pia, ama zile imani tulizonazo wana Timamu, ule ushirikiano tulionao, yale tuseme, yani mambo yote yanayofanyika ndani ya Timamu huenda yamekusababisha ukapata 100. Lakini usipoiona 100 maanake utajikuta unaona 0 0 1, afu kila siku utahisi sijapata kitu Timamu, sijapata kitu Timamu, and people wanaokuona ndo watajua kwamba wewe una 100, mbona unang'ang'ana na moja? Kwa kumbe kuna namna ya kuitazama. Yani nikiwa na tafsiri tu unajua mtu anatakiwa aelewe kwamba hiyo ipo kwenye kila yani maisha ya kila sehemu. Unaweza kukuta mtu ukaona mbona kama hiki sijapata, kumbe umeshapata na unaweza ukasahau, au sio? Yeah.
Au unashindwa mwenyewe tu kukitumia?
Exactly. Unaweza kawa umeshapata kukitumia, unaweza ukakitumia lakini huwezi jua kama nimepata. Si unajua hata mabilionea wenyewe wanawazaga hivi mimi hela hizi ninazo au yani anaisigi bado kuna hela anatafuta. Ndivyo ilivyo. Sasa mara nyingi bilionea, hata bilionea ni yule anayetambua kwamba ninacho ujue. Na hiki nilicho nacho ujue kuna wakati kinaweza nikakikosa au kikapungua au kikaongezeka, so natafuta namna ya kukiongeza ili kikue, au sio? So bilionea ambaye atasema sijui kama nina hela, hii hapa ndo anakujaga matatizo.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, umeongea vizuri sana kuhusiana na ujumbe huo. Kama ulikuwa umepitia akaunti ya mheshimiwa hapa, director mkubwa kabisa Kibongobongo, nimeona by the way awards zako hapa ofisini. Hongera kwanza kwa hilo. Na tunaona movie yetu sasa hivi yasema umeipeleka kabisa mpaka katika nani, ilikuwa inaonekana Marekani kule.
Asante bwana.
Connection hii ilikuwaje?
Yeah, ile ni festival, ile ni tamasha la filamu ambalo watu wengi wanapeleka filamu zao. Na Timamu kama Timamu tulivyofanya filamu ya Sema, basi tukapeleka pia ikafanikiwa kuchaguliwa miongoni mwa filamu nyingi. Baada ya kuingia basi ikawa screened pale na tukataka kufanya na premiere pale pale, na ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo tulifanya screening, ilitazamwa ile filamu pale, watu wote wakafurahi, wakaacha comments zao, na kwa bahati nzuri kwa kuna competition. Kwa hiyo competition pia filamu ya Sema ikapata, of course haijapata awards kwa sababu ilikuwa inagombania award, haijafanikiwa kupata award. Kwa hiyo tumepewa tu zile certificate za kuwa recognition zile za kutambulika, kwa sababu filamu imefika katika kiwango kizuri, au sio? Kwa kikubwa tulichojivunia pale ni watu wa kule wameiona, na tumepata contact nyingi za watu wakisema wanahitaji, yani ile wanahitaji ile kinoma noma. Kwa hiyo maana yake na sisi tunafanya utaratibu Tanzania waione. Kwa hiyo uzuri ni kwamba naweza kukupata exclusive filamu ya Sema itatazamwa rasmi Tanzania Tarehe 1 mwezi wa 12. Kwa hiyo tutaifanya launch, tutaipremiere hapa, watu wataitazama. Before tujaona Tanzania, lakini pia itaonekana nchi nyingine tutakayoitaja hivi karibuni. Lakini kwa Tanzania tutaitazama tarehe 1 mwezi wa 12, na tunashukuru kila hatua tulioipitia tumeona ina mwanga na watu bado wanaisubiri Sema.
Okay, sawa sawa. Vipi tunaipeleka katika digital platform au katika CD?
Yeah, of course kwa sasa hivi tutaanza kwenye digital platform kwa sababu kwenye DVD inakuwa ni hatua ya mwisho kabisa. Yaani movie ya Sema mpaka tunaleta kwenye DVD itakuwa tayari tumeshapata faida. Kwa sababu soko la DVD Bongo bado ni gumu sana. Kwa hiyo tukitarajia kupata faida kupitia DVD tutafeli. Tupate faida kwanza kupitia platforms zingine kuonyesha kwenye TV wapi wapi, alafu ndo mwisho wa siku tutajikuta tunapata tunaileta sasa kwenye DVD.
Sawa sawa. Katika filamu ya Sema humo ndani kuna msanii ambaye sasa hivi hayupo under Timamu, EBITOKE, si ndio? Vipi sasa yeye katika kupata income yake hiyo mkishaanza kuionyesha, contract zipo pale pale au yeye kashapewa mzigo wake tayari?
Ah, no. Mimi ninavyofanya na wasanii wangu sifanyi kwa mfumo wa kwamba amepewa anakula kona. Yaani kila ile filamu itakwenda kuingiza pesa atapata. Kwa hiyo yeyote aliyomo, kwa mfano kama msanii ambaye hayumo kwenye Timamu sasa hivi, ile movie haionyeshi kwamba ni Timamu. Ile movie imefanywa na wasanii waigizaji ambao mimi kama producer, mimi kama director nimewaika wao wasanii. Kwa hiyo wasanii waliokuwa ndani ya Timamu na ambaye hayupo ndani ya Timamu, kwenye ile movie anahesabika the same. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye yumo ndani ya Timamu na ambaye hayumo, kama ameshiriki, basi makubaliano tuliyozungumza sisi na yeye, mimi na yeye niliozungumza naye, yanaendelea kwa hivyo hivyo.
Atafikiwa.
Yabadiliki ya.
Sawa sawa. Tulipiga story na EBITOKE naye akazungumza kutoka kwake Timamu na hakuzungumza kwa ubaya by the way, na amesema ametoka tu vizuri na tatizo lilikuwa hasa katika tuseme kilichomtoa hasa yeye ameamua tu kuacha mkataba na nyie. Hasa wewe ulivyomuuliza ukiwa kama manager na mtu yoyote ambaye mfanyakazi wake akiwa anaondoka lazima amuulize bwana tatizo nini? Ili tatizo nini mpaka kaamua asirenew tena mkataba?
Yeah, of course sijakuwa na muda sana wa kuuliza tatizo kwa sababu akiwa ndani tuliendelea kushauriana baadhi ya mambo kadhaa. Akiwa kama msanii, nikiwa kama meneja yake, nimekuwa na responsibility ya kumshauri, kumweka sawa, kumrekebisha hapa na pale, au sio? Hayo yalikuwa ndani akiwa Timamu. Kwa hiyo anapokuwa anafanya decision ya kwamba si renew mkataba, wakati anasema si renew mkataba, amefanya decision ambayo anaiona inafaa. Kwa hiyo wakati mwingine siwezi kumshauri kumwambia baki na kumng'ang'ania baki, kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza sio vizuri, kwanza itakiwe. Binadamu kama binadamu ana free will yake, ana mawazo yake, ana fikra zake. Unapomuongoza binadamu sio sawa na unavyoongoza maembe. Au vipi? Ukiongoza maembe, ukilieka embe pale, ukiniambia nisubiri na kuja linakukuta, unalikuta hapo. Lakini ukimweka mtu ukamwambia nisubiri hapa, utamkuta anazunguka zunguka, ukimuuliza, ah, nilikuwa nazunguka zunguka vipi? Tunafanyaje? Kwa hiyo maana yake ana free will ya kuzunguka. Kwa hiyo hata yeye anao, tuseme anayo haki ya kuzunguka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kutoka Timamu wala sijaona kama ni kitu ambacho kibaya sana amekifanya kwenye maamuzi yake. Ni kitu sahihi, kwa hata sikumkataza, nikasema basi hiyo ni jambo jema kwako.
Sawa sawa. EBITOKE ni moja kati ya watu ambao tuseme wasanii wakubwa katika Timamu. Vipi kuondoka kwake, kuna pengo lolote ambalo lipo hapa unahisi kabisa linahitajika mtu aje kuliziba?
Ya kwanza itambulike, kampuni ama sehemu yoyote, kundi lolote linapokuwa na watu 10, mmoja akiondoka lazima watakuwa wamebaki 9, huwezi kusema ni 10 tena. Kwa hiyo maana yake tayari ni pengo. Ila lina effect gani kwenye kundi au lina effect gani kwenye kampuni? Automatically unatazama mipango na mipangilio ya kundi. Kwa hiyo hii kampuni, mipango na mipangilio ya kampuni haijakuwa affected hata kidogo kitendo cha EBITOKE kuondoka, kwa sababu tayari mipango na mipangilio iko sawa. Ila kusema kwamba kuna pengo, kweli kuna pengo kwa sababu ameondoka. Angekuwepo maana tungekuwa kama ni watano basi ni 6 na nini watano, lakini akiondoka mmoja mnabaki wanne, lazima ukubali ni pengo. Ila pengo hilo lina hasara au lina faida, hilo ni jambo la mipangilio ya kampuni. Kwa hiyo kwa yeye nimeona kwamba hakuna uharibifu wa mpangilio wa kampuni kwa sababu amekuwepo na ameparticipate kwa nguvu zake na katika muda wake ameutumia vizuri Timamu. Basi anapokuwa hayupo, basi we see what we can do ili ku move forward.
Sawa sawa. Tulikuwa tunamwona Timamu imemtambulisha Mama Ashura pia. Vipi Mama Ashura sasa hivi yuko wapi? Mkuwa kimya sana.
Ya Mama Ashura, of course Mama Ashura hatuja announce mambo ya mkataba sijui umeisha au yuko out of kazi, bado yuko.
Labda kama una taarifa zake.
Ndio maana ukiangalia hata Instagram yake utakuta bado ni signed under Timamu. Just go and see. Kwa hiyo maanake bado yupo. Sasa yupo wapi? Yupo na kitu gani anafanya? Is our concern, na tutajua jinsi gani ya kufanya kumweka katika ramani tunayoitaka. Kwa hiyo sisi, mimi kama meneja najua namna gani ya kumtengeneza msanii na namna gani ya kumweka hapa na namna gani ya kumfanya nini. Kwa hiyo kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Mama Ashura ni cha upande wa Mama Ashura na bado hajatoka Timamu.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante kwa time yako mzee.
Bwana poa bwana.
Okay, nilikuwa na meneja wa Timamu kama ulivyomsikia amezungumza vingi kuhusiana na EBITOKE na wako fresh tu kama ukifuatilia EBITOKE still bado ana comment kwa mtu mzima kuhusiana na issue yake ambayo ameandika ile, ukiwa Timamu hapa ukiingia mara ya kwanza utakuwa zero, lakini ukitoka na 100. EBITOKE naye akashusha comment yake pale kaandika amen bless you bro, kumaanisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea cha ubaya kati yake yeye pamoja na Timamu. Lakini pia amezungumza kuhusiana na Mama Ashura yuko wapi. Hope utakuwa unajiuliza swali kama hilo, hapa umepata jibu, bado yupo under Timamu, lakini kuna issue zingine ambazo zinaendelea chini ya kapeti. Nini ambacho kitakuja inawezekana kikawa kizuri zaidi. Mimi naitwa Beda Mpangala, nilikuwepo hapa katika ofisi za Timamu, lakini asante pia kwa kamera woman wangu Asha Kabuga kwa kufanya hichi ambacho mimi nimekifanya hapa kwa muonekano huu ambao umenionyesha. Asante.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.